Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, imeelezwa kuwa ni wajibu wa vyama vya kijamii kuelimisha umma na kuwa na uhakika wa kile ambacho wanataka kuelimisha, ikiwemo kujua sheria za uchaguzi na maana ya uchaguzi wa uhuru na haki. Rai hiyo imetolewa leo Disemba 12, 2023 na Deus Nyabiri ambaye ni makamu wa rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS wakati wa kongamano la vyama vya kijamii na asasi za kiraia lililofanyika jijini Dodoma kwa kuwakutanisha viongozi wa asasi za kiraia na wanasheria, ambalo linajikita kujadili mambo mbalimbali ya kijamii na kimaendeleo pamoja na kupata mapendekezo ya kuishauri serikali.
Kuhusiana na kongamano la leo, hili kongamano limefanywa kwa sababu ya umuhimu wa hivi vyama vya kijamii, civil society organizations, ambazo kwa ujumla zinafanya kazi nzuri sana kwa ajili ya kuelimisha umma mambo mbalimbali. Sasa katika kuelimisha umma ni wajibu wa hivi vyama kuwa na uhakika na kila ambacho wanataka kuelimisha umma. Kwa mfano, wanataka kujikita kwenye kuelimisha umma kuhusu uchaguzi. Hivi karibuni nafikiri tutakuwa na uchaguzi mwaka kesho na mwaka 25. Unataka kuelimisha umma kuhusu masuala ya uchaguzi. Je, unajua sheria za uchaguzi vizuri na kanuni zake? Unajua nini kuhusu rushwa, masuala ya rushwa katika uchaguzi? Ni namna gani watu wanapaswa kwenda kupiga kura? Ni taratibu gani zinatumika? Kwa mfano, watu wamekuwa wakipinga kwamba huu utaratibu wa wakurugenzi wa wilaya kuwa tena ndio wasimamizi wa uchaguzi. Kwa nini walikuwa watu hawanapinga hilo jambo? Watu wengine wanasema kwa sababu uko ndani ya serikali, kwa hiyo hakutakuwa na ule uhuru wa uchaguzi kuwa huru na haki. Je, tunajua nini kuhusu uchaguzi kuwa huru na haki? Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya haya mambo, inabidi kupata elimu ya kila jambo. Kwa hiyo Tanganyika Law Society ndio maana waliona kwamba ni muhimu hivi vyama vikajengewa uwezo wa yale mambo ambayo wanapaswa kuyafanya, kama ambavyo mtaalamu wetu ameongea kwa kirefu. Huwezi ukafanya jambo lolote kama huna ushahidi. Huwezi ukapata ushahidi kama hujafanya research ya kutosha katika jambo hilo. Kwa hiyo tunaviomba vyama hivi vya civil society organizations viwe vinafanya research ya kutosha kwa yale yote ambayo wanataka kuyafanya kwenye jamii, kwa sababu ni mambo muhimu. Lakini pia tunaiomba serikali kuiona kwa hizi societies kuwa sio mgomvi na serikali. Serikali inaweza ikawa na mchakato wa kuwapa uwezo wa kutosha, kama hivi ambavyo tunaona kwamba hawa watu inabidi watafute donors kuweza kuwasaidia kifedha. Masuala ya kifedha ni muhimu sana, lakini masuala ya kifedha sasa donors wenyewe ni wachache na wanagombaniwa sio tu na hizi civil society organizations, lakini hata hizo NGOs nazo katika masuala yake yanayotafuta donors kwa ajili ya kupata fedha. Donors wakiwa wachache inakuwa tatizo, lakini serikali ikiwa na taratibu za kuweza kusaidia hivi societies katika mambo ambayo wanaona kama ni muhimu, basi nafikiri itakuwa watafanya kazi zao vizuri na atakuwa wanapeleka taarifa muhimu serikalini, walichokiona ni hiki, na serikali ikiona haya mambo ni muhimu, hasa katika masuala ya sheria, marekebisho muhimu ya sheria yanaweza yakafanyika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Kwa upande wake, Bisia Cuthbert Ngoo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kimaendeleo katika sekta ya AZAC ameiomba serikali kuhakikisha wanateua watu ambao wanakuwa na taarifa na kufanya utafiti kwenye miradi.
Anapokea labda shilingi milioni 100 au chini ya hapo. Kwa hiyo unaona kwamba effort inayotolewa na yale mashirika makubwa inakuwa ni kubwa, lakini ile inayofika chini kabisa inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo inapelekea pia kutokuwa na muscles, kutengenezea misuli ya kuweza kufanya kazi, kwa sababu kama hakuna resource ni ngumu sana kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya kijamii ambayo mashirika yasiyo ya serikali yanayatekeleza. Lakini kitu kingine ambacho tumeweza kugundua ni kwamba mashirika mengi Kwa asilimia kubwa yanafanya kazi labda ya kufanya advocacy au kufanya lobbying au kuleta mabadiliko kwenye sera ya katiba au kuleta mabadiliko kwenye sera mbalimbali za kuhusiana na elimu, maji, huduma mbalimbali za kijamii. Tumegundua kwamba kwa asilimia kubwa wengi wamekuwa wakifanya kazi bila kuwa na evidence. Anaandaa mradi, anaseti kila kitu, lakini unakuta kwamba hana zile supporting backup ya kwamba kama katika huu mradi naenda kufanya mradi wa maji, kuna sera gani inasemaje, priority za nchi zinasemaje, sasa hivi serikali ina mtazamo gani au mwelekeo gani katika masuala mazima ya utoaji wa maji. Je, katika mkoa ninaofanyia kazi, kwa sababu unaweza kukuta mwingine anaenda kwa ile priority ya national wise, lakini ukija kwenye mkoa wako, kwa sababu ikitoka kwenye national kuna level ya mkoa, kuna level ya mkoa afu kuna wilaya. Kwa hiyo unakuta kwamba inakuwa ni ngumu wao kuweza kujua zile priority. Kwa hiyo hana zile information, hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo ndio ile mwisho wa siku unakuta mtu ameandaa mradi lakini hauna tija, haujafikia yale malengo ambayo tunayatarajia. Na wengi ambao wanatoa hizi funds wanatoa kucomplement zile priority ambazo serikali imeziset. Kwa hiyo ni vema sana pia watu kuweza kuwa na evidence, kuweza kuwa na information za kuweza kuwasaidia kufanya miradi yao iwe vizuri. Lakini pia tunaomba wito pia kwa serikali kwenye masuala ya kutupa access ya informations, kwa sababu hizo information ndizo zinazokuwa zinatufanya sisi kufanya miradi na kuandaa miradi katika miradi ambayo itakuwa na tija. Kwa hiyo tukipata nafasi kwamba serikali pale inapopata nafasi ya kutupa hizo information, kusiwe na a lot of procedure katikati ambazo mtu anapitia kiasi kwamba mtu anaona sasa unabidi upate kibali, unafuatilia kibali, kibali kinaweza kikachukua hata miezi mitatu, mradi umeshasema utaanza muda fulani. Kwa hiyo inakuwa zinakwamisha katika uandaaji wa miradi. Lakini pia kumalizia cha mwisho ni kwamba mashirika mengi yenyewe pia hayana ile continuous assessment ya kwao ambao ni genuine, kwamba unaenda kujifanyia tathmini ili ufanye mabadiliko, unaenda kuangalia uwezo wako wa shirika unaendaje. Ni vizuri kujifanyia ile mara kwa mara. Kama wewe unasema una implement miradi ambayo ina support yale malengo ya Sustainable Development Goals SDGs, basi tuone hizo taarifa. Kumekuwepo na kutokuwepo, kumekuwepo kwamba hakuna ripoti hasa kuu tatu. Ripoti ya kwanza, ripoti za watu wenye ulemavu. Tumekuwa tuna shughuli nyingi na effort nyingi zimekuwa zikidirectiwa kwenye watu wenye ulemavu, wanawake na watoto pamoja na vijana, lakini hatuna ripoti kuu ambayo inatuonyesha status ikoje. Je, kweli hayo matatizo tunayoita tumeita kama ni vulnerable group? Je, hayo matatizo yapo kwa kiasi gani? Kiasi gani tumepiga milestone katika hilo na kiasi gani tubadilishe wapi, taratibu ziko wapi? Hakuna any baseline, I mean study ambayo inakuwa inafanyika ambayo ni comprehensive katika national wise ambayo inaweza ikasaidia hilo.
Na kufanya utafiti kwenye miradi. Nao baadhi ya washiriki walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Tobias Mesanga, natokea Jukwaa la Katiba Tanzania, kwa kifupi JUKATA. Mimi ni program manager wa Jukwaa la Katiba. Leo tumepata fursa ya kushiriki kwenye kongamano hili lililoandaliwa na Tanganyika Law Society TLS, kuizungumzia sekta yetu hasa katika mawanda ya sera, sheria na mambo yote ya uratibu wa sekta yetu ya asasi za kiraia. Sasa kama tunavyofahamu sekta hii imepitia matatizo makubwa kwa maana ya civic space. Kulikuwa na mabadiliko ya kisheria ambayo zilionekana ni sheria kandamizi ambazo zililenga kudhibiti uhuru wa kufanya kazi kwa asasi za kiraia. Kama tunavyojua, msingi wa kuanzishwa asasi za kiraia ni kuwa watetezi wa mambo ya wananchi, masuala yanayohusiana na wananchi. Kwa hiyo wanasaidia kuwasemea. Sasa unapodhibiti asasi za kiraia kwa sheria ambazo ni kandamizi, tafsiri yake ni kwamba umedhibiti maoni, sauti ya wananchi, kwa sababu hawa ni wasemaji wa wananchi na watetezi wa wananchi, ndio msingi wa kuanzishwa kwao. Lakini kutokana na baada ya kuingia kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeona angalau kuna hali fulani ya kirafiki katika kufanya kazi na asasi za kiraia. Kwa hiyo tunatarajia kwamba katika zile sheria ambazo tunaona ni kandamizi au hazijakaa sawasawa ambazo zilikuwa zinadhibiti ufanyaji kazi wa asasi za kiraia, basi ni wakati sasa sisi kutoa Mapendekezo kupitia kongamano kama hili ili zifanyiwe marekebisho. Mfano, moja ya marekebisho ambayo yamefanyika ni kwenye sheria ya NGO, kwa maana ya mashirika sio ya kiserikali, ilifanyika 2018 19. Marekebisho hayo mojawapo ya kitu alisema kwamba kila baada ya miaka 10 mashirika haya yanatakiwa kujisajili upya. Sasa hii tunaona ni hatari sana kwa sababu hawa serikali na watendaji wao wana namna nyingi sana za kudhibiti au za kudhibiti nidhamu au utendaji kazi wa haya mashirika. Sasa kitendo cha kuingiza kifungu kama kile ni hatari kwa sababu mfano unaweza kukuta taasisi inaelekea kupata mradi hata wa miaka 5 6, lakini nafasi ya usajili wake imebaki miaka 2 kufanya renewal. Sasa hakuna dona au mfadhili ambaye anaweza kukubali kutoa pesa zake katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo sisi tunaona kifungu hicho hakijakaa vizuri kwa maana ya renewal of registration, kwa hiyo kinapaswa kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo hapa ni mambo mengi tutayazungumzia, lakini lengo ni jema, lengo ni kuhakikisha kwamba asasi za kiraia zinaendelea kufanya kazi zao ambazo ndio lengo la kuanzisha kwao kuwa watetezi wa wananchi, kuwasemea wananchi masuala yanayowahusu.
Asante. Kwa majina naitwa Doreen Audax Mayani, natokea shirika linaitwa Child Support Tanzania. Child Support Tanzania tunapatikana Mbeya, na sisi tumejikita zaidi kwenye kutetea haki za watoto na watu wenye ulemavu kwa ujumla. Na katika mradi huu wa uraia wetu sisi tuko kama thematic lead ambayo tunasimamia na kuongoza kundi la watu wenye ulemavu katika mradi huu. Kwa hivyo leo tumeshiriki hapa kama thematic lead katika kuangalia ni namna gani watu wenye ulemavu, vyama vya watu wenye ulemavu, taasisi ambazo zinaongozwa na watu wenye ulemavu wanaweza kushiriki kwa ukamilifu katika masuala yote ya utawala bora, lakini pia kuangalia ni namna gani ile miongozo, sheria mbalimbali ambazo zipo zinawagusa vipi watu wenye ulemavu katika kufikia malengo yale ambayo serikali ama vyama mbalimbali vimejiwekea. So leo tuko hapa, tutashiriki kwa ukamilifu, tutapeleka ajenda zetu zote ambazo zinawagusa zaidi watu wenye ulemavu katika participation ya hizo, lakini pia katika utekelezaji wa hizo sheria na miongozo mbalimbali ambayo imewekwa na serikali.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.